BBI haikuwa ajenda ya Jubilee. Ajenda ya Jubilee, manifesto ya Jubilee ilikuwa ya maendeleo, kumuinua mwananchi wa Kenya kutoka kwa ufukara na kuwa katika level nyingine. Sasa Ruto ameshikilia hapo. Mambo ya BBI wao kama hiyo wameona ni mzuri, waendelee. Ruto naye ako na ajenda ya kuinua wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo wasiulize mambo mengi, labda waniulize mimi. Mimi niko BBI ama siko BBI? Lakini nauliza mimi, jameni, hii BBI inafanywa kwa sababu gani? Hii katiba inabadilishwa kwa nini na kwa niaba ya nani? Hayo ndiyo maswali nyinyi mnatakana mjiulize. Tunaambiwa tutasukumiwa kwa lazima kama kwinini. Tukitaka tusitake tutasukumiwa. Lakini uwezo wa mwisho tuko nao sisi wananchi. Si ndio? The power of the people is stronger than the people in power. Kwa hivyo sisi ndio wenye nguvu. Watusukumie, lakini we will have the last laugh. Na sisi kwenye debe tunawasubiri. Maana hata tukiwaambia hawa MCAs msipitishe hawa mbele ya 2 million, tutawaweza kweli hawa? So 2 million zitaingia kwenye akaunti zao na watapitisha. Kitu ambacho nataka niseme hivi, wakishamaliza hawa wa 2 million, 2 million, Mheshimiwa Rais wetu apangie mwananchi sasa sisi wa mwisho, sisi ambao tuko mwisho tufanye uamuzi, asitupangie nyingi, kila mtu mita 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 mita. Ama vipi bodaboda huko? Ama vipi?